Hello Wakenya, chukueni kiti cha mbele haraka haraka, mambo imekuwa moto. So Mbagathi Hospital has released its CCTV video kuonyesha vile mapolisi walijikokota kutoka kwa gate huko, alafu ni kama walikuwa na wasiwasi fulani hapo, wakakaa ndani ya gari kidogo, eh? Na wanatuambia kwenye barua yao hapa ambayo nataka kuwasomea, hiyo barua iko hapo next, ni ya mapolisi wakajikokota hapo and they were on the phone throughout. I don't know who they were communicating to, but this is how Office of the Inspector General, National Police Service press statement inasoma. National Police Service headquarters for immediate release. Clarification on the death of Albert Omondi Ojwang. The National Police Service, NPS, has noted reports circulating on social media regarding the death of a suspect allegedly in custody at Central Police Station, Nairobi. NPS confirms that Albert Omondi Ojwang was lawfully arrested by the DCI detectives for false publication and placed in custody. While in custody, the suspect sustained head injuries after hitting his head against the cell wall. Police officers on duty promptly, underline the word promptly, noticed the injuries and rushed him to Mbagathi Hospital. Does that look like rushing? Does that look like rushing to you? Okay. Mambo inazidi kuchemuka hapa. We need the head, we don't need the tail. Where he was pronounced dead on arrival. In the line with the statutory requirements, the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, has launched an investigation into the incident. NPS reaffirms its commitment to upholding constitutional rights, constitutional standards on human rights and fundamental freedoms. Hapa hivi clearly we can see that was a lie. They never rushed, they were not in a rush, but they were busy on phone calls. Okay? Now, there is something I want you to notice in this video. Let us just focus on video sasa peke yake, kwa sababu barua nishaona kweli wanasema dead on arrival, but was that the truth? Were they in a hurry? Wacha tu watch video peke yake tukijieleza kwa upolepole, maana hapa mambo ni kama yamechacha, mambo yamekuwa moto, mambo yameanza kuwa kama baiskeli ya segemnege. Changamkeni wa Kenya, kaeni chini niwapee chai. Okay, tukianza hii video afresh, first of all we can confirm there was no police officer in a hurry here. Wote walikuwa tu sawa, polepole, wakakuja wakajifichaficha huko kwa kona kuegesha gari karibu pale, si ndio? Then angalia hiyo timing. Kiangalia time yenye wamefika hapo hivyo, wanatoka saa ngapi? Wanatoka after about 15 minutes ndio wanatoka, na bado they are still making their calls. Then they head to the hospital. This is the funny part you have to understand. So wako na mgonjwa, wako na emergency, huyu jamaa na bleed vibaya, but they have times to make those calls. I don't know who they were talking to. Wanaenda huko tena wanakaakaa, angalia time ishapita 36 minutes. Bado tu wako huko. Na walifika saa ngapi? We angalia hapo masaa tafadhali, usikose masaa. Haya, that is 37 minutes. Bado wanajikokota hata kufika kwa police station, kufika kwa hospitali bado. Haya, afterwards wanatoka nje tena kidogo. Angalia hapo ni dakika ngapi? Just pay the attention on the time. That was on Sunday, si ndio? Sunday tarehe 8. Haya. Later on, that is 38 minutes, bado wanajikokota, wana make calls, wanaingia, wanatoka, wanaingia, wanatoka, wanaingia, wanatoka. Then they come up na hii machela. That is 46 minutes. Na ukirudi nyuma kidogo uangalie walikuja hapa saa ngapi. 46 minutes later. Then they realize watu watatu hawezi beba huyo mtu. So what do they do? They go for the gloves and then they call the watchman to come and help them carry the dead body. So wanapeleka mwili huko, okay? That is about 20 minutes later. So walikuja hapa na 36, angalia, that is 59 minutes. 59 minutes ndio hiyo. Haya, wanajikokota, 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 wanapeleka mwili. You see? Later on, that is about 20 minutes, wanarudi na mwili yao. Ndio wanachukua mwili tena, wanasema wacha tupeleke mwili. Wanaenda, ndio wale polisi wanapita polepole, ndio wale tena wanajikokota tu kama venye walikuja kureverse polepole. Wanafanya nini? Wanaenda. Hata watu wenye walikuwa wanawatch hapa ama walishuhudia hichi kitu wakawa wanashtuka, kwani what happened? Mbona wamekuja na mtu na wakarudi na huyo mtu? Unaona? Now, what does the hospital say about this? Hebu tusome barua ya hospitali ya Mbagathi ilisemaje kuhusu kitendo hichi? Nikikunukia, okay. Kwa kunukuu, according to the medical officer on duty that day, Albert Ojwang was brought in at 2 a.m.
What the medical person encountered was not a man in need of urgent medical attention, but a body bearing horrific signs of trauma. His face, the report details, was swollen. His body and limbs were marred by multiple bruises. Blood, a chilling detail, was oozing from the back of his head, his mouth and his eyes. The back of his head and the parietal occipital region had a cut. His entire body was cold to touch. He was unresponsive. He was dead. So the hosi hapa inasema in simple, hawa watu walileta mwili pale. Kuleta mwili pale kuchukua nini? Death notification, wakachukua mwili wakapeleka wapi? City Mortuary. Easy. Sasa mtuambie, hawa walikuwa wanapigia nani simu na mbona walikuwa wana delay kufikisha mwili haraka? Alafu kitu kingine ukinotice kwenye hii video, ndugu yangu, jiulize mbona walihitaji assistance ya nini? Ya watchman rather than a doctor. Mbona huko wakati wanafaa kukimbia huko waita madaktari, we kuna mtu hapa anakufa, njoni, madaktari wakuja na machela? Hapana, walienda huko wakipigapiga story, wakapatiwa hiyo nini ya machela. I think walikuwa wanapigia boss simu, boss wanatishia, hata ni kama madaktari wanatishiwa, ndio wafanya nini? Ndio wakuje na kiti ili sasa wale mapolisi wakachukua wakaleta, my friend. Sasa unaona hapa kuna hey, mambo inazidi kuchacha, ila mimi naendelea kufahamisha pindi yanavyotokea tu, au sio? Alafu make sure una subscribe, una hit notification bell, alafu nasema Truth Watchdog. Na nimekuja hapa kwa mida ya kusikia ukweli kama vile ulivyo, tufahamisha kwa haraka tena, hatuna muda wa kupoteza. Zwala safi, clean and direct.